Wa wilaya ya Kondoa Fatma Almasi Nyangasa ameeleza kuwa katika wilaya ya Kondoa uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika kwa amani na utulivu.
Umetulia kila kona ya Kondoa na zoezi linaendelea kwa utulivu mkubwa. Wenzetu watu wa usalama pia wanapita huku na kuangalia kuhakikisha kwamba kila kitu kiko vizuri, lakini hakuna kesi yoyote ambayo tumeipokea ya kiusalama, labda kutokuwepo kwa hali ya utulivu na vitu vya aina hiyo. Mpaka kufikia muda huu hakuna kesi ya aina yoyote ambayo tumeipokea.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya mji Kondoa ndugu Said Majaliwa ameeleza wapiga kura wamejitokeza kwa wingi na changamoto ndogo zilizojitokeza wamerekebisha kwa haraka.
Watu wamejitokeza kwa wingi. Kumekuwepo na changamoto ndogo ndogo za watu kutoona majina. Nimeweka timu yangu vizuri kwa ajili ya kuhakikisha inawaongoza kuona majina yao. Bahati mbaya wengine wanakuja bila wasaidizi. Kwa hiyo nimeongeza timu yangu ya kusaidia watu kutafuta majina yao kwenye kuta. Kituo cha Otu kimepata changamoto hiyo, lakini na Mnarani ambavyo ni vituo ambavyo vina watu wengi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi tulikuwa na wasimamizi wasaidizi, lakini tumeongeza na mgambo kwa ajili ya kuwasaidia wale wazee ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuja bila watu wa kuwatafutia majina yao. Na jumla ya vituo 74 katika mitaa yangu 36. Na tegemea kwa watu 43,422 kupiga kura leo.
Na msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Kondoa ndugu Shabani Milao ameeleza umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Viongozi hawa ndio tunawatarajia kuwa chachu ya maendeleo. Wananchi wengi wapo katika maeneo ya chini wanaohitaji msaada. Kwa hiyo ili kiongozi wa makini, na kwa kuwa tumeshasikiliza sera zao, njoo tumia haki yako ya msingi kumchagua kiongozi yule ambaye unamuona kwamba atasaidia kuleta maendeleo katika mtaa wako au kitongoji chako. Lengo la kufanya hivi ni kwamba tunaamini kwamba maendeleo ya nchi yetu yanaanzia katika ngazi za msingi. Na kama yanaanzia katika ngazi za msingi, ni vizuri mwananchi ukatumia haki yako, uhuru wako wa kuja kumchagua kiongozi ambaye unataka, ili uwe na haki ya kumlaumu pale ambako anafanya makosa au anapofanya vizuri pia kumpongeza.
Mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Ali Makoa ametimiza haki yake ya kikatiba ya kuweza kuchagua kiongozi katika mtaa wake wa Tura katika kituo cha kupiga kura shule ya msingi Mpalangwi. Na vijana ambao wamejitokeza kwa mara ya kwanza kushiriki kuchagua viongozi katika serikali ya mtaa walikuwa na haya ya kusema.
Zoezi nimeliona liko vizuri, mara nimefika tu mara moja nimepiga kura na nimemaliza. Ni mara yangu ya kwanza, sijawahi piga kura. Nilikuwa nimetimiza, lakini mara nyingi nilikuwa nakuwa sina vigezo. Nilikuwa naandikishia kwingine, halafu muda ukifika kupiga kura nakuwa sehemu nyingine, kwa nilikuwa nakosa vigezo.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.